Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 16 mwaka 2023. Tuombe. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, tunajikabidhi kwako tukitumaini kwamba Roho wako Mtakatifu yuko nasi na ataenda kutufundisha kile ambacho umekusudia tujifunze katika siku ya leo. Neema yako iwe nasi sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema kielelezo cha unyenyekevu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 13 na aya ya 55. Neno la Mungu linasema, huyu si mwana wa seremala? Sehemu kubwa ya wale wanaodai kuwa wanamtafuta Kristo wanaweza kuwa mstari wa mbele kama Mafarisayo walivyokuwa wa kwanza kuwanyamazisha wanafunzi, na bila shaka wangepiga kelele kwa sauti kubwa, unafiki, kiini macho, kiini macho, na wanafunzi wakitandaza nguo zao na matawi ya mitende njiani. Wangechukuliwa kuwa ni wafujaji na walio na matatizo ya akili. Lakini Mungu ana watu duniani wasioweza kununuliwa kwa namna yoyote ile, bali wako tayari kutenda yale yanayomtukuza Mungu. Atapokea utukufu kutoka kwa baadhi ya watu, na ikiwa wale aliowateua mwenyewe, wale wanaotunza amri zake watatulia tu wasifanye chochote, mawe yatapiga kelele. Yesu anakuja, lakini anakuja sio kama alivyokuja kwa mara ya kwanza, akiwa mtoto mchanga katika mji wa Bethlehem, na wala haji kama alivyoingia katika mji wa Yerusalemu. Wakati wanafunzi walipomsifu Mungu kwa sauti kubwa wakipiga kelele sana, Hosana, bali anakuja katika utukufu wa Baba na msafara wote wa malaika watakatifu wakimsindikiza katika safari yake ya kuja duniani. Mbingu haitabaki na hata malaika mmoja. Wakati watakatifu wanaosubiria watakuwa wakifuatilia na kutazama juu mbinguni, kama walivyofanya watu wa Galilaya wakati alipopaa kutoka katika mlima wa Mizeituni. Ndipo wale tu walio watakatifu, wale waliofuata kikamilifu kielelezo cha unyenyekevu, wakiwa na furaha ya ajabu, watapiga kelele kwa sauti kubwa wanapomwona, tazama, huyo ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja tusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Na watabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, parapanda ile inayowaamsha watakatifu waliolala usingizi wa mauti na kuwaita watoke katika vitanda vyao vya mavumbi, wakiwa wamevikwa mwili wa utukufu usioharibika, na wakipiga kelele, ushindi, ushindi juu ya mauti na kaburi. Watakatifu waliobadilishwa wananyakuliwa hewani na malaika kwenda kumlaki Bwana hewani, na hawatatengana tena na yule wanayempenda. Kwa matarajio kama haya mbele yetu, tumaini la utukufu kama hili, ukombozi ambao Kristo ameununua kwa ajili yetu kwa damu yake mwenyewe, je, kweli tunaweza kutulia? Je, kweli tusimsifu Mungu kwa sauti kubwa kama vile wanafunzi walivyofanya wakati Yesu alipoingia mjini Yerusalemu? Je, matarajio yetu si makubwa zaidi kuliko yaliyokuwa matarajio yao? Ni nani basi anaweza kutukataza tusimsifu Mungu kwa sauti kubwa wakati tunalo tumaini kubwa kama hilo, kubwa linalohusisha hali ya kutokufa na lililojaa utukufu? Tumeonja nguvu za ulimwengu ujao na tunatamani kupata nguvu zaidi. Nafsi yangu yote inalia kwa ajili ya Mungu aliye hai, na sitaridhika mpaka nijazwe na ukamilifu wake wote. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni kwa sauti kubwa kiasi gani namtukuza Mungu kwa ajili ya tumaini lenye baraka nililo nalo kwa Yesu? Na kwa nukta hiyo basi ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki.